Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko wazima mahali ambapo mmekuwa magharibi hii, magharibi njema kabisa. Tunasema bravo, bravo, bravo gouvernement, bravo, bravo Fatshi Béton, kukatala takataka kuongea pamoja na diable. Aseme Fatshi Béton anakatala takataka kuongea pamoja na shetani, ndio vile anasema. Aseme hawezi ongea na shetani hata siku moja. Ataongea na watu ambao wako na akili na wale ambao wanaweza kusikia byenye alisema. Basi vile mbili njo tu inaweza tuma tunakata matumaini? Hapana. Ila tunachokitaka ni kwamba inabidi kabisa gouvernement isaidie wazalendo. Njo itaji yangu, itaji yetu, itaji yetu. Donc ni kusema hivi, baachane na vya kuwaza vya nje, gouvernement itie munition ya kutosha kwa wazalendo. Kitu ya pili, batie commandement de guerre ku bazalendo. Hapa kabisa itakuwa mzuri sana, maana hii fuyo yote itapite na kauka. Hii fuyo yote itapite na kauka. Bapatie bazalendo ndio bafanye commandement ya Est ya République Démocratique du Congo. Babapatie kabisa abo njo bale benye biko banapigana, biko na migulu mbili, biko na macho mbili, biko na mugongo, biko na tumbu sana bengine, na ile maarme biko nayo na bengine nayo biko nayo, bengine nabo biko nayo. Cela veut dire que gisi watoto wanapigana vile vile na sisi tunaweza tukapigane. Gisi wale watoto wao wanapigana ndio vile na sisi watoto wetu wanaweza pigana. Hakuna sababu ya kusema ya kwamba twende mu maongezi, hakuna dialogue. Hey, Lourenço aongee na bakwake kule, kama ataongelea nabo wapi, kama ataongelea wapi, je ne sais pas, mais hakuna dialogue, hakuna dialogue. Biliendekae, tumepata habari mrefu kuhusu hii dialogue ya président de la République Démocratique du Congo. Munakumbuka kama CENCO ni umoja wa makanisa ambayo imeongozwa na Église Catholique na Monseigneur. Donc unaona pamoja na Cardinal Bengo njo balikuwa napanga commission ya kuenda onana, balionana na président Fatshi Béton, bakaonana na M23, bakaonana na gouvernement ya Rwanda, bakenda onana na Lourenço. Sasa suite yenye banatosha ndani, banatosha ole batuambie baliongea nabyo ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Suite inatoka ndani aseme no, il faut tu gouvernement ya Congo iongee na ba M23, comme ça maongezi italeta suluhisho. Na shi tunasema hapana, Katolike hatutaitika byako. Hii ni système ya Katolike, juu ba Katolike biko complice ya hivi vitu. Depuis mbele mimi nabambia kama Église Catholique inajua hivi vitu sana na iko derrière hivi vitu, iko complice ya hivi vitu. Nabo ni ba traître mo bengine, bale ba pasteur ba traître, bale ba bishop ni ba traître. Alors hatupendi ba traître baendelee kututia mo vitu vyenye hatuna. Selon gouvernement inasema haitaongea na M23 takataka. Selon Fatshi Béton anasema ajue vya ma M23 kenye anajua iko anapigana na gouvernement ya Rwanda. Yeye ajue AFC, ajue M23, anajua njo gouvernement rwandais njo iko anapigana nayo. Alors hapa inakuwa sasa vitu vingine, rafiki yangu. Hapa mambo inayoyoma, mambo inachanga. Niliwaambia kama hivi vitu iko nguvu sana kubielewa, inabidi kuikala chini unawaza mara saba. Mais.
Fatshi Béton anaitika naye kama basoda ya gouvernement habiko ferme juu ya mixage yenye iko ndani ya basoda ya Congo. Donc anasema ya kwamba tangia Joseph Kabila Kongo hayakwaka na soda wa nguvu sababu ya mixage. Commandement yote iko kubale balitoka mu RCD. Sasa M23 nayo inataka nayo muini wakati ya Fatshi nayo itia mo basoda yake, donc ikuwe inapandikiza sasa basoda ndio Rwanda sasa ikuwe iongoze Kongo mzuri. Juu baliona basoda walikuwa bashakuwa ndani bashapunguka, ndio wanataka tena waongeze wengine basoda ndani. Hii sasa inakuwa hapana, jibu inasema oyada. Fatshi anasema no, mie sitaongea avec diable. Mtu mwenye hata tuongee naye hata itika binye tunaongea. Mais comment munaweza shurutisha mtu maongezi na hapendi? Na shie population atupendi maongezi yoyote ile na M23. Kama ni kutumaliza batumalize. Na mkiongea na M23 musikie kutupigania tena. Mkiongea na M23 manake munashindwa, population yo peke itajilibere. Itakuwa guerre civile sasa tena populaire. Hapa kila mtu atatosha mkuki yake kwake, kila mtu atatosha mpanga yake kwake, kila mtu atatosha kanya na kijiko. Hapa sasa byote vitapigana, wakibadashi, wa maikari, wa nini, shie bote tutafanya ikenye tunayua. Na wa maombi na ataomba, na wa ngoma na atapiga. Donc ni kusema vitu vinataka badilika, haiko vile venye mlikuwa mnazania ndio venye biko bandugu yangu. Hakuna mazungumuzo na M23, batoke kule. Batoke kule, hatuna nabo mazungumuzo. Hatutazungumuza na madiabli na mapepo, mademo, bauaji. Hatutazungumuza na bauaji. Gouvernement mungizungumuza na aba batu, hata muzungumuze nabo awiklo. Mina baambia shi hatuko mu mazungumuzo yenu. Mpatie bazalendo vifaa vya vita bafanye kazi. Siku kidogo hivi vitaisha hapa. Mu une semaine bazalendo ya Masisi Rutshuru balipigaka M23 mpaka Kichanga karibu bafike Bunagana. Si bali barudishia Kichanga. Bali barudishi mu une semaine balipigaka M23 mpaka bakarudisha mpaka Kichanga. Kisha nyuma nani MONUSCO ikakie kaingia ikafanya venye ilipasha fanya, ikarudisha bazalendo nyuma. Si njo Rasta alienda kufa. Njo kwenye Rasta alikufiaka jamaa alikuwa ananipigia mage mzuri sana, nipiga na appétit. Niko na Grand Madrid zima za danger Rasta. Oh papa, que Dieu te bénisse kwenye huko Mungu akukubali kabisa na mzimu wako itembee katika ulimwengu huu. Acha nikwambie kama nguvu iko na neema iko, vyote vitatumika. Mungu iko na atatenda. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa mababu yetu, Mungu wa Kongo aliye hai, Mungu wetu atatenda. Tunapigia kwanza bravo gouvernement kwa habari ambayo imesema kwa saa hii ya masaa 9:30 ama saa 9:30 ndipo gouvernement inatosha barua inasema ya kwamba mazungumuzo haiko pamoja na M23. Mazungumuzo ambayo imetarajiwa si mazungumuzo ya M23 pamoja na gouvernement, ni mazungumuzo ya diplomasi entre deux pays ya Rwanda na Congo, kuangalia wapi kwenye tangia wameongea ni wapi kwenye bimefikia. Na hapa sijui kama Rwanda itaitika mazungumuzo, sidhani kama watakuwa mazungumuzo hii kabisa, sababu wanajijua nao kwamba hakuna kitu ambao wako wanafanya kabisa kikubwa kabisa. Nikwambie tu kama mambo imegeuka, mambo imegeuka kabisa.
Fatshi Béton analala kumukeka, anasema je ne peux pas dialoguer avec diable. Huyu ni Fatshi Béton, le meilleur des meilleurs, huyu ni garant de la nation. Njo anasema vile, anasema ya kwamba yeye kabisa mazungumuzo hakuna kabisa, hata zungumuza pamoja na diable. Hapa ni vile kabisa ambapo mambo imeendeka kabisa kiasi kikubwa. Dunia yote inajua ya kwamba mambo iko matata kabisa. Dunia yote inajua kama mambo iko matata, na Fatshi Béton anaendelea kabisa kupanga mpango wake mzuri kabisa katika muda huu kabisa, na wazashu wanaendelea kabisa kupanga mipango yao mzuri sana. Ninyi mchunge tu, mtaona suite itatoka wapi, si vile? Acha niwaambie tu kama mambo iko matata kabisa, iko matata kabisa huku ngambo ya Kaziba. Kaziba kabisa, mambo inaendelea kuwa Kaziba. Nikwambie kwamba wazalendo wanaendelea kupigana huku ngambo za Kaziba na mambo inakuwa ni matata kabisa, ndugu zangu. Yaani nikwambie kama mambo imeivya, yaani ambayo ilikuwa imevundikwa imeivya kabisa. Wazashu, wazashu, wazamama, wazangungu wanaendelea kufanya kazi kabisa kiasi kikubwa na kupanga mipango yao vizuri. Eske tuulizane, tuandikie kwenye commentaire, Bukavu na Goma bitakwaka libéré? Mie kwangu mimi nasema ndio. Wewe unasema nini? Mie kwangu ninasema ndio. Weye unasema nini? Tupatie maoni yako na mawazo yako mahali ambapo unapokuwa, utupatie kile ambacho unachokiwaza ni kitu gani. Eske unaona Goma, Bukavu itakwaka libéré? Aha. Nimekuambia tu ya kwamba katika siku hii ya leo kuna mambo matatu ambayo imeenda kufanyika katika mitaa mbalimbali. Kitu ya kwanza inabidi kuangalia eske wazalendo wanaokubali kutumika pamoja na gouvernement ni wanani. Hii ni kitu ya kwanza, maana ndani ya wazashu kuna wale ambao hawako kabisa wazalendo wa kweli, ambao kabisa nao wamejifanya kuwa wazalendo, lakini si hivyo. Na kitu ya pili kinaenda kufanyika ni kutuma chakula, kutuma stoke kabisa kwa wazalendo wote kabisa. Na kitu ya tatu ni kutuma sasa vifaa vya vita. Na hapa kabisa mambo ni mambo kabisa, mambo inakuwa ni machanganikio. Ndugu zangu, mambo inakuwa ni machanganikio hapo Bukavu, mambo inakuwa ni machanganikio Goma, mambo imekuwa ni machanganikio mahali pengi sana kabisa, ambapo kabisa inabidi kuangalia kitu gani kinaweza kikafanyike kabisa katika muda kama na huu. Nikikwambia tu ya kwamba gouvernement inaendelea kukatala takataka takataka mazungumuzo pamoja na M23 kabisa. Wamekatala baboi yango, baboi vraiment, baboi dialogue avec le M23, baboi vraiment, balobi leloyo toko dialogue te, toza na posa ya dialogue te, biso toza na posa ya ko progresser, ya progressement nde posa ezali kaka na kati ya gouvernement. Moto oyo alingi progression asunga Fatshi Béton, moto oyo alingi progression asunga président na biso oyo Fatshi Béton. Ndenge ezali kaka deux fois te, peace kila mtu kabisa kwenyeko tunampa peace kule kabisa. Nasema mazungumuzo hakuna kabisa, n'y a pas de dialogue avec des diables kabisa. Hapa hii ni decision nzuri sana ambayo imefurahisha watu wote ambao walikuwa wamesha vimba roho, walishajiuliza vitendeka namna gani mambo sawa sawa. Na mimi tu kabisa nilikuwa nasikia roho inaluma, maanake mubaya, nilikuwa nasikia kabisa nataka kupasuka, bandugu yangu, niko najiuliza eske finalement ça sera quoi, eh? Donc niko najiuliza bitakuwa namna gani après cela, Comment, pourquoi mazungumuzo nini nini nini? Hii yote si vizuri kabisa, eh? Mimi ni kwako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekuletea, utaponda subscribe yako, ufanye share kwa watu wengi, ili kwamba mambo yote iendelee kuwa mazuri. Ndugu yangu, tunasema asante kwako wewe ambao unakuwa pamoja nasi katika muda huu. Asante kwako wewe ambao unaendelea kutuunga mkono, wewe ambao unaendelea kutuunga mkono kabisa. Nous disons merci pour toi vraiment, tunasema uko wa bien. Uko wa bien kabisa. Batu ya Bukavu tunawasalimia kabisa, tukiambia batu ya Bukavu nyie bote salamu kwenu. Tukiambia watu wa Goma dego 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 de gauche tunasema jambo kwenu. Tukiambia watu wa Katanga bakatange boni pona bino tolobi matondo mingi pona bino nyoso. Tukisema hata watu wa Kisangani kule Kisangani tunasema jambo Olomami, tunasema jambo Ozwele, tunasema jambo Maniema kule kote tunasema jambo kwenu kabisa, tukiwasalimu nyote kwa upendo wa dhati. Hata watu wa Kamituga tunasema misau bene hapa kabisa tuko tunawaambia kila mmoja kabisa, Tunawaambia tu kwamba misau beni banyu bamae bashu bamae antuka tunasema kabisa mambo iko mzuri sana kabisa hapa Mwenga, hapa Kamituga, hapa Walungu, mambo iko mzuri kabisa. Wazalendo wanaendelea kukaba njia yote ya Walungu mpaka Tubimbi kwenda mpaka Mwenga kabisa, huku M23 imekatakatwa kabisa, bila shaka haiwezi tena ikatambuke kule kabisa, maana mambo inaendelea kuwa mazito kabisa. Acha niwaambie tu kama mambo inaendelea kuwa mazito, maana gouvernement imetoa tangazo, imesema ya kwamba hatutaongea na diable. Hapa ni kitu ya mzuri sana. Maana banasema ya kwamba tunapoongea na diable tutakuwa tumesaliti wale ambao wameuawa, tutakuwa tumesaliti watu wetu ambao kabisa wameuawa na vita hivi. Na kwa hii kabisa, kwa heshima mkubwa ambao tumepatia wandugu zetu, na hatuwezi kabisa, hatuwezi tena, hatuwezi kabisa kuongea pamoja na diable. Na hapa inaonekana kabisa hii ni ferme moya ya mzuri sana, iko kitu meko iko bien kabisa. Donc il faut être ferme kabisa mkitu ambayo unasema, sababu mwanaume anageukaka kukintanda, lakini hawezi geuka kumaneno yake aliyoyasema. Na hapa kabisa tunaendelea kupiga bravo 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 kabisa kwenu nyote kabisa, tunasema bravo le bravo le bravo kabisa kwa kila mtu anayekuwa pamoja nasi katika muda huu ambao tuko hapa kwenye uwanja wa Mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe kabisa, ndugu yangu, nikikupa moja kwa moja esengo ya lelo toza na yango eza kaka mpona gouvernement eboyi kosolola na monguna, eboyi yango. Biso pe tosepeli mingi mpona oyo koloba ke baboyi kosolola na monguna, me balingi kimia ezala na mboka na biso. Balobi soki monguna alobi alingi kosolola, atika epai nyonso azali, atika, adégage. Et c'est bien aussi, c'est bien. Hii ni mzuri sana kabisa ambayo inasemeka ya kwamba inabidi kabisa, si tu voulais dialogue, uende kwanza utoke mahali pote ambapo umesha kukamata. Na hapa tumejiuliza kwa nini, et pourquoi, et c'est pourquoi, kwa nini kabisa bitu abi endeke vizuri kabisa kwa kurudisha mingini yote ambayo M23 imeisha kushika.
Ni kwa nini kabisa gouvernement haiwezi ikashike mingine yote ile ambayo M23 imeisha kushika? Na hapa tumeona ya kwamba ilishatambua kwamba kuna watraîtres wengi sana mu gouvernement, surtout les généraux ambao wanakuwa kabisa wakiongea pamoja na adui. Na hapa kabisa inasemekana kwamba wanataka wafanye kitu ambayo inaitwa enregistrement militaire, na hapa itakuwa mzuri sana, na hapa italeta msaada kwa vita hivi. Na baada ya hapa kuna mambo ambayo itaendelea kabisa, ila wazalendo wanasema wanatia lupango kabisa, hakuna atakayefika Uvira, hakuna atakayefika mu Plaine de la Ruzizi, hakuna atakayefika Mwenga, hakuna atakayefika Walungu. Donc ni kusema kunaendelea kuwa kabisa kitu banaita lupango ya kabambi sana. Hii ni lupango ambayo inaendelea kuonekana kabisa.